Ni single. Kwa hiyo hata pia IQ yangu, yani uelewa wangu darasani ulikuwa ni mkubwa kuliko wenzangu wanaume. Kwa hiyo nilikuwa ni moja ya majanga ambayo nilikuta. Lakini pia mwaka 2016 nilipata kuingia kwenye kampuni moja ambayo niliweza kuajiriwa kama ni mwanamke wa kwanza. Pia walinichukua kama miezi 2 au 3 kwa ajili ya kunifanyia mazoezi kama naweza kweli nikahimili kazi za kiume. Na kweli nilifanya vizuri, wakanipromote, nikaingia kama chief officer. Ndani ya siku 4 tu nilishushwa kazini. Niliondolewa kazini kwa sababu zisizokuwa za msingi. Nikaondolewa kazini kwa siku 4 tu. Baada ya hapo nilikuwa sina sehemu ya kulilia. Nikaamua kwamba niweze kukaa chini na kuendelea na mambo mengine, lakini kwangu ilikuwa ni hali ni ngumu sana kupata kazi melini kwa sababu ile kampuni ilikuwa ni 17. Baadaye nikaja nikapata wasaa kuingia melini kama ni msaidizi wa captain. Bahati nzuri nikapata wasaa kuonana na Profesa Mbarawa mwaka 2016 hiyo hiyo, akaniambia usiweze ukasema kwamba unaandika articles zitakaa kwenye library tu. Mimi ni profesa, nimeandika mangapi? Fanya kitu ambacho kinachoonyesha yani kinachopelekea kuonesha kuwa na impact kwenye society. Mimi ndipo nilipoamua kuwa na idea ya kuja na Universal Women Seafarers. Nilifanya kufuatilia registration kwa miaka 3 tangu 2016 nilikuja kupata 2019 Juni tarehe 13, tena kupitia BRELA. Ilikuwa ikiitwa Universal Women Seafarers Limited. Baada ya hapo, kwa kuwa kulikuwa kuna transition ya sheria, tukarudi sasa kwenye Wizara ya Health, Gender, Elderly and Children. Kuanzia hapo tukawa tuna vision ya hii NGO, tukasema sisi tutakuwa ni kiongozi wa kuhamasisha wanawake mabaharia. Pia tulikuwa tuna madhumuni ya kufanya kwamba sisi ni chombo kwa ajili ya utetezi wa haki za baharia wa kike ndani ya meli. Pia tunataka kuondoa gepu ambayo kuwepo katika kijinsia kwamba mwanamke haruhusiwi kuwepo ndani ya meli. Sisi tunasema tunaomba nafasi ya kuingia ndani ya meli, na mwanamke akiwepo lazima aoneshwe kwamba anapewa kipaumbele.
Ule kwamba ni wanaume pekee yao ambao wanaweza kufanya kazi, lakini tumeona maeneo mengi, tumeona India, tumeona Uganda, kuna watu ambao wanafanya kazi kwenye sekta ya usafirishaji, tumeona bodaboda wanawake ambao wanafanya kazi kwenye hii sekta. Lakini pia leo tumeshuhudia ambapo mkurugenzi huyu katika hii organization ni mwanamke, ambapo tunaona mabadiliko yanakuja kwamba wanawake wanaweza, mbali ya kwamba na ule mtazamo wa jamii, ule mtazamo hasi ambao jamii ilikuwa haijui kwamba mwanamke anaweza kufanya vitu vikubwa, lakini wanawake wanaweza. Kwenye hii sekta kuna opportunity nyingi sana, kuna ajira nyingi sana, kwa sababu tumeshaona sasa hivi soko la ajira linabana kwenye career nyingine, lakini huku ipo. Na ukiangalia especially hii siku leo tunasema siku ya bahari duniani, wanawake ni wachache sana. Hata kiongozi wa hii organization ameshindwa kutoa hata idadi kamili, kwa sababu bado wanawake ni wachache sana. Kwa mimi ningependa kuwatia moyo mabinti walioko mashuleni, watu ambao wapo, na kuna wengine hata walisoma labda hawana ajira, wajaribu kwenye sekta ya usafirishaji.